Nataka nikwambie kwamba hii ndo tiba ya hofu kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye unaogopa kufanikiwa, au unaogopa watu waliofanikiwa, au unaogopa unahisi kama hautofanikiwa, au unaogopa magonjwa, au unaogopa kukataliwa, au unaogopa kukosa cheo, au unaogopa kukosa kazi, au unaogopa kuacha kazi fulani uanze kazi nyingine. Ndugu yangu, woga ni adui mkubwa wa maisha ya kila mwanadamu yeyote hapa duniani. Yesu alisema usiogope, anamwambia Jairo, wewe amini tu. Na mimi leo nataka nikwambie, wewe amini tu, usiogope. Tiba sahihi ya hofu kwenye maisha ni kutoogopa au kufanya kile kitu ambacho unakiogopa. Nataka nikuulize ni hivi, ni nini unaogopa kwenye maisha? Je, kuna vitu kwenye maisha ambavyo uliwahi kuogopa ila ulipovifanya haukufa? Nataka nikwambie, woga ni hisia, ni mawazo, ni akili tunayoitengeneza juu ya kitu, tunakijengea picha ya adui na wakati si adui. Picha gani unazijenga kwenye mawazo yako? Vitu gani unaviona kama ni adui mkubwa kwenye maisha? Ni vitu gani vinakutengenezea hofu? Vitu vinavyokutengenezea hofu, anza kufanya vile vile vitu. Anza kuviona ni rafiki. Anza kutoviogopa, vitakuogopa. Chochote unachokiogopa hapa duniani hakikuogopi. Chochote unachokiogopa kitakuua, ila usichokiogopa kinakuogopa. Usichokililia kinakulilia. Usichokihangaikia kinakuhangaikia. Usichokisumbukia kinakusumbukia tu. Yesu hakuwahi kusumbukia miujiza, miujiza ilimsumbukia. Yesu hakuwahi kusumbukia uponyaji, uponyaji ulimsumbukia. Yesu hakuwahi kusumbukia kitu chochote, kila kitu kilipiga magoti. Ndio maana mtini ule uliokuwa unataka kuleta hali ya kutaka kumtawala Yesu, aliuamuru ukauke hapo hapo, ukakauka. Upepo na dhoruba vilivyotaka kumuua, kumsumbua, aliviamuru. Kwa hiyo safari yako ya maisha, woga sio wa kuogopa, ni kuuamuru ujiogope wenyewe. Hofu kwenye maisha, acha ijiogope yenyewe, wewe utengeneza ujasiri. Hisia hasi, acha zenyewe ziwaze mambo hasi, wewe waza mambo chanya. Kwa hiyo njia pekee ya kuondokana na hofu, wasiwasi, mashaka ni kuacha kuogopa, ni kuacha kuhisia mambo hasi, ni acha kufikiria mambo hasi, acha kujiona mtu hasi, acha kuogopa kitu hasi. Ni kweli kuna maumivu kwenye mwili, lakini anza kutoogopa na yenyewe yataogopa, yatakimbia. Chochote usichokiogopa kitakuogopa na kukimbia. Ndio maana ukifuatilia adui mbaya, shetani akitaka kukuumiza, lazima atengeneze hali ya mashaka na hofu kwenye maisha, akutishie juu ya jambo, afanye jambo la kukuogopesha. Ni lini utaacha kuogopa ndugu yangu, ili uwe mtu mkuu hapa duniani? Ni lini utaacha kuogopa hapa duniani ili upone ugonjwa wako wote? Ni lini utaacha kuogopa hapa duniani ili watu wakuogope wanaotaka kukuangusha? Safari yako ya ushindi inategemea na ujasiri utakaouweka leo kwenye kila hali unayopitia kwenye maisha yako. Hali ya umaskini usiogope. Hali ya kukata tamaa usikuogope. Hali ya kuchoka usikuogope. Hali ya magonjwa usiogope. Acha vile vitu vikuogope, wewe muogope Mungu, alafu vile vitu vitaharibiwa kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.